Vipi?
Fresh kabisa.
Pole rafiki yangu.
Asante, ni kawaida, ndio maana mchezo.
Naona Jaba Moses Phiri General.
General Moses Tena.
Mambo yameenda ndivyo sivyo.
Sawa, ni kawaida, mpira una matokeo kama hayo. Kwa hiyo sisi huwa mara nyingi usitegemee tu kwamba utashinda tu mwenyewe, lakini kuna kushinda, kuna kushindwa na pia kuna draw pia.
Unahisi nini ambacho kimewaangusha Simba kupata matokeo katika uwanja wa nyumbani na kupoteza kwa idadi kubwa ya magoli, magoli matatu si madogo?
Unajua ni kitu tulizidiwa. Kama kuzidiwa, tulizidiwa katikati, ndio maana wakatushinda. Ndio maana kwamba sisi kama katikati tulikuwa hatuko vizuri, baadaye alivyoingia Mkude naona kwamba mpira ulijitahidi kutulia, lakini bahati haikuwa kwetu. Ndio maana
Kwenye kikosi chenu cha Simba nani ambaye unaona kaupiga mwingi?
mimi siwezi nikamsema kwamba mchezaji fulani ndio kapiga mwingi. Maana timu kama timu ilikuwa inacheza timu kama timu. Kwa hiyo mimi naona tu kwamba wachezaji wote wamecheza vizuri, basi tu haikuwa kwetu. Bahati haikuwa kwetu, ndio maana tu tumeshindwa. Kwa hiyo
Kwa mantiki hiyo, kwa michezo ambayo inafuata unaona picha gani?
picha ambayo itakuwepo, sisi Simba ni kama kawaida. Sisi hatuwezi tukakata tamaa, manake mpaka sisi siku ya mwisho unatuona. Maana tunaweza hizi mechi mbili zimeisha, tunajua tumepoteza pointi 6, hamna shida, lakini kuna mechi zingine ambazo tunacheza. Kuna mechi zingine ambazo tunacheza, tuna mechi ya Horoya, pia tuna mechi ya Vipers. Kama hao walivyoshinda hapa na sisi tunaweza tukashinda kwao. Kwa hiyo hamna shida yoyote.
Unaamini kwamba mechi zinazofuata mtafanya vizuri wana Simba?
Tunaweza tukafanya vizuri vizuri kabisa kama wachezaji wetu wataanza kujituma, wasikate tamaa. Mimi ninachoomba tu kwamba kamati ya yetu iweze kukaa au benchi lote la ufundi liweze kukaa vizuri. Likikaa vizuri lisipaniki kwa matokeo hayo ambayo tunaopata. Likipaniki liangalie katika wachezaji, kuwatuliza wachezaji, maanake tayari wachezaji wameshaanza kupata nini?
Likae vizuri, liangalie nini hasa?
Pressure kwamba mashabiki wanavyowazomea, kwa nini nyumbani tuko hivi. Mimi siko hivyo. Kwa hiyo wachezaji wetu waweze kutulia, mechi zijazo wanaweza kashinda. Wala asante sana.
Kila la heri na pole.
Tunataka kuona wachezaji wazuri kwa sababu hiki kitu kinachotokea, wapo wachezaji wazuri lakini kwa kiwango tulichokuwa nacho sisi sio kurudi nyuma, sisi takiwa tusonge mbele.
Kwani hamna wachezaji wazuri Simba? Si ni wamecheza leo?
Sisi tumesha hii hatua ya makundi, sisi hapa kupita ni uhakika. Yaani sisi kwa mfano ukiangalia tumeingia robo finali mara mbili, sawa, mfululizo. Tulikuwa tuna wachezaji wazuri. Sasa tutakiwa tuongeze juhudi, tuchukue wachezaji wazuri zaidi.
Eneo gani unahisi kuna shida kwenye kikosi chenu cha Simba?
Mimi nadhani kila sehemu kuna matatizo. Yaani kila sehemu kuna matatizo.
Kwa hiyo kikosi kizima kibomolewe.
Sio lazima chochote kibomolewe, lakini lazima waangalie hela ikae wapi. Hela hizi kakaa mtaani, inatambaa tu mtaani, tunapiga kelele, tuende uwanjani, tuende uwanjani, tuhamasishe watu tumekuja. Si umeona uwanja umejaa huo? Alafu tunaambulia nini? Tushai sisi nyumbani kupigwa goli 3. Wajitathmini waone wapi wamekosea.
Pole kwa kupoteza mchezo.
Ndio kwenye mpira kuna mambo matatu.
Matokeo matatu.
Kuna kufungwa, kuna kuolewa, kuna kushinda. Hii ni mojawapo mchezo. Kuna mchezo unarudia tena, kwenye mpira kuna mambo matatu. Kuna kushinda, kuna kudoa na kufungwa. Mpira tu ndivyo, ni matokeo ya mpira. Leo Man City kadraw Ulaya, Man City. Arsenal kashinda goli 4-2. Kaongozwa yeye, afu ya pili kachomwa goli 2 dakika 90, dakika 6 pata goli 4. Ndio mpira, ndio hivyo mpira Tanzania. Watu wanasema zangu usikasirike. Haya ni mchezo wa mpira, ndio ulivyo mchezo wa mpira. Mpira una matokeo ya katili. Ndio leo
Eneo gani kwani ulihisi kama lilikuwa na udhaifu hivi?
kwenye mpira kuna makosa. Sababu nikisema eneo gani, eneo lote ni safi, lakini mapungufu ni madogo madogo tu.
Kama yepi, mapungufu yepi hayo?
Ya kawaida ya mapungufu ya mpira tu. Ndio maana kwenye mchezo ukifanya kosa kama hujafungwa unaadhibiwa. Wenzetu watumia nafasi wakazitumia na zote kweli.
Unaiona wapi sasa safari yenu Simba Sports Club kwenye hii michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika?
Bado michezo iko, bado kuna michezo mingine. Tarehe 25 na Vipers, au na Vipers, tutakucheza na Raja, tutacheza na Horoya. Mungu anaweza kujalia Simba kafanya vizuri.
Unasema
Viongozi wa Simba hawako serious kwenye usajili. Sisi tunaumia, tunaenda nyumbani sisi
kwa nini? Na maana wachezaji wanaocheza sasa hivi unaona sio wazuri?
wachezaji wako baadhi mmoja mmoja, yani ndio wanaye kidogo wenye viwango vyao, lakini wengine hawana viwango.
Kama wakina nani ambao wenye viwango vizuri?
Wewe saa dogo kuna nini pale? Saa dogo kuna nini? Si bora angeenda kuchezea huko Ndanda, huko FC, huko wapi? So hana kiwango kuchezea Simba bwana.
Kwamba saa dogo hana uwezo wa kucheza Simba? Kwa nini?
Na yani nakwambia hivi, viongozi wawe serious kwenye usajili basi. Na bora yani na pia nani yule kocha bora mwachie Mgunda. Yule kocha aondoke.
Na imani kocha.
Yani kocha so mapema ana mbwembwe tu nyingi lakini kazi hamna.
Mbona mapema sana?
Kazi hamna.
Kwa nini unasema kazi hamna?
Si tunaona hapa. Yaani bora angemtia Baleke, angemwanza, tungekuwa tuna matumaini. Anakuja kumweka, anaanza Boko.
Kwamba Boko kawaangusha.
Kule ndo tumepoteza. Goli la wazi lile pale. Tunaumia sisi jamani mashabiki, tunarudije nyumbani?
Unahisi eneo gani kwenu Simba lina mapungufu mnahitaji liboreshwe?
Kwenye ushambuliaji. Yaani ushambuliaji wasajili. Mara
Dirisha kubwa wasajili eh?
yaani mara Manzoki, sijui mara nani, afu anaenda kutuletea kikundi cha ngoma wanatuletea pale. Si hatutaki bwana, lakini sio usajili wa kama wenzetu wanavyofanya.
Mbona unaonekana kama umekata tamaa hivi wakati bado michezo mingine?
Tamaa si kwa mara ya kwanza hapa tunapigwa, tunadhalilishwa. Kwa mara ya kwanza. Si hatujawahi kupigwa hivi kipigo cha mbwa koko hiki. Tunaendaje nyumbani saizi? Sisi amekuja Al Ahly tumemtandika, amekuja AS Vita amekula 4, amekuja nani tumempiga sisi paka basi. Lakini sasa hivi kocha hatuna, mshambuliaji hakuna. Hatuna.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.